Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Leo tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unasema kwamba usemi wako kutambulishe, na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakuhudumia katika jina la Yesu. Mathayo 26:73. Mathayo 26:73. Punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe nawe u mmoja wao, kwa sababu usemi wako wa kutambulisha. Nitarudia tena Mathayo 26:73. Punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe nawe u mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako wa kutambulisha. Baada ya kuokoka, kuna maeneo mengi ambayo unahitaji kubadilika. Kuna maeneo mengi ambayo unahitaji kuyafanyia kazi, na eneo mojawapo ni katika usemi wako. Baada ya kuokoka, kuongea kwako lazima kubadilike, lazima kubadilike. Usemi wako lazima ukutambulishe kwamba wewe umeokoka. Usemi wako ukutambulishe kwamba wewe umeokoka. Petro alipofungua kinywa chake na kuongea, watu akasema, hakika hakika wewe nawe u mmoja wao, kwa sababu usemi wako wa kutambulisha. Usemi wako wa kutambulisha. Usemi wako wa kutambulisha. Tunaposoma kwenye Waefeso 4:20 inasema kwamba neno lolote lililo ovu lisitoke kwenye vinywani mwenu. Hatutarajii kwamba mtu baada ya kuokoka maneno maovu yatoke kwenye kinywa chake. Hatutarajii mtu aliyeokoka atoe maneno machafu. Maneno machafu. Kwa unapoongea lazima kuongea kwako kukutambulishe kwamba wewe umeokoka. Wewe umeokoka. Maandiko yamesema kwamba mtawatambua kwa matunda yao. Mtawatambua kwa matunda yao. Vile vile mtawatambua kwa maneno yao. Kwa maneno yao mtawatambua kwamba hawa wameokoka. Wakasema hakika wewe nawe u mmoja wao, kwa sababu usemi wako wa kutambulisha. Kuna watu wameokoka lakini midomo yao haijaokoka. Kuna watu wameokoka lakini midomo yao bado haijatakasika. Bado haijatakasika. Maneno machafu yanatoka kwenye vinywa vyao. Maneno maovu yanatoka kwenye vinywa vyao. Na Waefeso 4:20 inasema kwamba neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu. Lisitoke vinywani mwenu. Kama wewe umeokoka, usemi wako kutambulishe kwamba wewe umeokoka. Haitoshi kusema kwamba umeokoka, basi hata usemi wako ukutambulishe kwamba wewe umeokoka. Wewe umeokoka. Narudia tena, kuna watu wameokoka lakini midomo yao ni michafu. Maneno maovu yanatoka kwenye vinywa vyao. Yanatoka kwenye vinywa vyao. Petro alipokuwa katikati ya watu, alipofungua kinywa chake na kuongea, watu walisema hakika wewe nawe ulikuwa mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako wa kutambulisha. Kama wewe umeokoka, usemi wako ukutambulishe kwamba wewe umeokoka. Wewe umeokoka. Maeneo mengi unahitaji kubadilika baada ya kuokoka. Eneo mojawapo ni kwenye usemi. Ni kwenye usemi. Ni kwenye usemi. Na ndio maana Paulo anawaambia Waefeso kwamba neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu. Lisitoke vinywani mwenu. Maandiko pia yanasema mtawatambua kwa matunda yao. Mtawatambua kwa matunda yao. Unaweza kutambuliwa na watu kwa usemi wako. Watu wanaweza kutambua ya kwamba wewe umeokoka. Kama wewe umeokoka, wewe umeokoka, lakini kinywa chako kimejaa maneno machafu, kimejaa maneno maovu, watu hawataweza kutambua kwamba wewe umeokoka. Unapookoka, usemi wako lazima ubadilike. Kuongea kwako lazima kubadilike. Kuongea kwako lazima kukutambulishe. Usemi wako lazima ukutambulishe, kama ambavyo Petro alipo usemi wake ulivyomtambulisha kwamba wewe nawe. Watu wakasema hakika wewe nawe ulikuwa pamoja na Yesu. Ulikuwa pamoja na Yesu. Kama Yesu ameweka makao ndani yako, kama Yesu ameingia ndani yako, tunatarajia kwamba hata usemi wako ubadilike, hata usemi wako ukutambulishe ya kwamba wewe umeokoka. Tunaposoma kwenye Zaburi 19:19-14, maandiko yanasema kwamba maneno ya kinywa changu, Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Kwa maneno ya vinywa vyetu lazima yapate kibali mbele za Mungu. Kumbuka, maneno maovu hayapati kibali mbele za Mungu. Maneno machafu hayapati kibali mbele za Mungu. Roho Mtakatifu akusaidie. Roho Mtakatifu na aponye kinywa chako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu na atakase kinywa chako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuanzia sasa, Mungu na aokoe kinywa chako. Mungu na atakase midomo yako. Mungu na aponye kinywa chako katika jina la Yesu. Usemi wako ukutambulishe ya kwamba wewe umeokoka, ya kwamba wewe umeokoka. Neno lolote lililo ovu lisitoke kwenye kinywa chako. Mungu na aponye kinywa chako. Mungu na atakase kinywa chako. Kinywa chako na kiokoke kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.